Wa Kisewe leo kwa ajili ya kuzungumzia gemu ya Simba na ASEC Mimosas. Mzee, habari za saizi?
Salama kabisa bwana.
Ndio. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba Sports Tanzania Digital.
Ndio.
Simba kutoka moja moja Tanzania sio kesi ya kusema labda tutakosa kupata ushindi nyumbani kwao. Ushindi kwa Simba Sports ni kawaida. Sio kwamba itakuwa mara ya kwanza kushinda ugenini Simba. Simba kushinda ugenini imeshawahi kushinda. Na hata mechi ya leo tuna matumaini ya kushinda Ivory Coast. Kuna mambo mawili tu katika mechi ya leo, ni kwamba ushindi ama draw. Vinginevyo hapo itakuwa matokeo mabovu kwa Simba.
Na ukipata draw lakini bado hutoona kwamba kundi lenu bado litakuwa lina ugumu, kwa sababu ukiangalia wanaofuatia pointi kama zinalingana lingana, ukimtoa ASEC Mimosas ambao unacheza naye leo pointi zake ndo yeye inaonekana kasha qualify kwenda robo finali. Je, huoni kwamba pointi zitakuwa zinalingana lingana na hao wengine?
Kwa mfano kama Wydad Casablanca. Wydad Casablanca kwa mfano akishinda mechi zake zote anakuwa na point 9. Mimi nikimaliza vizuri na Galaxy Jwaneng nitakuwa na pointi 9 vile vile ndipo nikipata moja Ivory Coast. Ukilinganisha mimi na Wydad Casablanca tutakuwa na point 9 sote, lakini mimi katika mechi baina ya mimi na yeye, mimi nimemfunga goli 2 nyumbani kwa bila, yeye kanifunga goli 1 kwa bila. Kwa hivyo mimi nina advantage ya kwenda kucheza robo finali.
Kwa hicho ndo kinakupa matumaini ya kwamba hata ukipata pointi moja bado unakuwa na uhakika wa kwenda qualify kwenda robo finali. Labda uje upoteze game na Jwaneng Galaxy hapa, si ndo maana yake?
Of course labda nikitokea kuharibu, lakini mechi ya nyumbani Simba Sports haiwezi kutokea tena kama ile iliyotokea. Yaani hiyo afute. Nyumbani atoki mtu kwa Mkapa.
Kumbukumbu mbaya tunaweza tukasema baada ya Simba kwenda kucheza na ASEC Mimosas kwenye misimu kadhaa iliyopita, Simba aliweza kufungwa bao 3 pale ugenini. Hiyo huoni kwamba itakuwa na hofu kwenye kuingia uwanjani kwa wachezaji wa Simba?
Hofu kwa Simba Sports kwanza hicho kitu hakipo. Labda ikitokea bahati mbaya kufungwa kimchezo, lakini sio kwamba Simba anakuwa na hofu kucheza na ASEC Mimosas. Sio mara yake ya kwanza. ASEC Mimosas umecheza mara nyingi sana Simba Sports. Na wao ASEC Mimosas wanaijua Simba timu gani. Na hata kama wanavyoingia uwanjani wanatambua Simba wanacheza na, yani ASEC wanacheza na timu gani kutoka Tanzania. Yaani hilo wanalijua.
Na kitu kingine labda tunaweza tukazungumzia hapo hapo ASEC Mimosas, kuna wachezaji wao kadhaa wamewauza. Hiyo ndio inaweza tukasema inawapa jeuri Simba kwamba baada kuna wachezaji wenye majina majina pale kwa ASEC Mimosas wamewauza, lakini pia wamefanya usajili, na hilo unaweza ukasema kwamba labda linawapa nguvu zaidi wachezaji wa Simba wanavyoingia uwanjani.
Hakuna. ASEC Mimosas ina wachezaji wazuri wengi tu ukiachana na hao waliouzika. Kikubwa Simba Sports anatambua anacheza na ASEC Mimosas. Aangalii mchezaji gani anacheza na yupi hachezi. Simba ataingia na jambo moja tu la kushinda. Tofauti na hapo ni matokeo ya mchezo. Lakini ataingia ni kushinda. Angalii kwamba ASEC mchezaji gani hayupo, mchezaji gani kauza. ASEC wachezaji wake wote ni wazuri tu uwanjani.
Tahadhari, unaweza ukatoa tahadhari labda kwamba Benchikha au mwalimu wa Simba aingie na tahadhari gani? Asiende kwa kujiamini sana au aingie na kwa sababu unasema kwamba kikubwa Simba anaingia kwa kutafuta matokeo ya ushindi. Huoni kwamba hiyo tunasema anaingia na matokeo mfukoni, ikitokea tofauti huoni kwamba itawanyong'onyesha? Aingie na tahadhari gani?
Kwanza Benchikha ni mwalimu mkubwa barani Afrika. Nafikiri ni wa pili, kitu kama hicho kama sikosei. Kwa hiyo Benchikha anatambua mpira wa Afrika, anaujua vizuri kwa sababu sio mgeni kufundisha mpira Afrika. Benchikha anatambua leo aingie na aina gani ya mchezaji, aingie na approach gani ili apate matokeo mazuri katika uwanja wa ASEC nyumbani kwao Ivory Coast. Kwa hivyo kwa hilo mimi kuhusu mwalimu sina shaka naye. Mwalimu sina shaka naye hata kidogo. Atajua aingie na mchezaji wa aina gani katika mechi ya leo.
Na kuhusu kwenye upande wa kikosi, taarifa zimetoka kwamba nani Ayubu hatoweza kukaa langoni, na Ayubu tunaweza kusema ni katika magolikipa ambao wameonyesha kiwango bora sana kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tulimuona hapa akicheza na Wydad Casablanca, akicheza kule Mohamed wa tano kule Morocco.
Vipi, unazungumziaje kwa hawa magolikipa waliobaki? Wanaweza wakatuonyesha kiwango ambacho au hampati hofu kwamba pale golini atakaa nani, au kwa sababu Ayubu hayupo, au kwa waliopo wanaweza wakaonyesha kiwango chochote ambako haitakuwa na hofu kwenu?
Kwa golikipa sisi Simba Sports tunashukuru Mungu tuna magolikipa wazuri Tanzania nzima. Aishi Manula number 1 Tanzania nzima. Al-Salim Mapenenka anaitwa au Mapenati. Ni golikipa mtamu tu kama kisheti. Nafikiri mliona katika mechi ya Wydad Casablanca ile alifanya kitu, japokuwa alipotea katika penati lakini alijaka vizuri tu. Tunaye Hussein Abel, japokuwa hajacheza mechi za ushindani lakini bado ni golikipa mtamu tu. Kwa hiyo Lakred ni golikipa mzuri miongoni mwa magolikipa hapa Afrika na Tanzania na kwa Simba kwa ujumla. Ila kwa kuwa hayupo, sisi tuna magolikipa wengi tu ambao wanaweza kudaka kama yeye ama zaidi ya yeye.
Na kuhusu hapo hapo, turudi hapo hapo kwenye kikosi. Pale mbele imeonekanika Simba kunakuwa na shida sana ya ufungaji. Kwenye dirisha dogo tumeona Simba amefanya mabadiliko ya kumleta nani Fredi pamoja na Jobe, Pa Omar Jobe. Wanaonyesha wanafunga lakini kwa kusuasua sana. Unaweza wewe kama wewe unatamani pale akae nani? Akae namba 9 nani pale kati ya Fredi au Pa Omar Jobe? Unatamani akae nani pale? Au mwalimu aende na nani?
Kwa maono yangu mimi Pa Omar atakuwa mzuri zaidi ya Fredi. Ila katika mpira kuna mtu siku anaamka vizuri. Inawezekana huyu ulomdharau huyu akaanza mechi na akafanya jambo zuri tu, alafu mwenyewe ukashangaa, huyu leo amekula nini? Lakini siku tu ameamka vizuri katika mchezo. Kwa hivyo kwa mimi maoni yangu naona Pa Omar ni zaidi ya Fred.
Zaidi ya Fredi. Okay. Sasa hapo hapo nani Chama inaonyesha ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mechi kadhaa toka ametoka AFCON, lakini AFCON kule tuliona kucheza sana zaidi ya wachezaji wengine ambao majina yao kweli tumewaona walikuwa wanaonekanika kule AFCON wamecheza sana, lakini yeye tokea amerudi ameonyesha kiwango kikubwa sana. Unamzungumziaje game ya leo? Anaweza akaibeba Simba kama anavyoibebaga mabegani mwake, au leo tutegemee nini? Au naye tuseme tumuombee dua kwamba mchezo umkubali?
Kwanza unavyomtaja Chama unasema lazi za mpira ziwe juu yake. Ni mtu hatari sana. Wenyewe nafikiri mnatambua kazi ya Chama uwanjani. Hajawahi kufanya jambo baya.
Kwa nini umetabasamu kwana baada ya kutajia Chama? Kwa nini umetabasamu?
Ni mtu hatari sana. Ana radha. Yaani anafanya kazi kwa kujiamini kwanza, kwa sababu mpira anajua. Mpira anajua. Kwa hivyo kila analofanya Chama katika uwanja huwa linafurahisha. Sio mimi, hata mtoto mdogo ukimtaja Chama anatabasamu. Ni mtu ambaye analeta radha sana. Radha sana. Ana kichwa cha mpira. Yaani si tuzungumze vipi jamaa? Kichwa cha mpira. Pakupeleka mpira natambua ni uweke wapi? Sasa hivi hapa ni uweke wapi? Ama sasa hivi nifanye jambo mimi mwenyewe. Labda uliangalia mechi na Diagosto ya kule Angola, alipopigwa pasi ya V na Okra Augustine, sijui uliona alichokifanya? Kama anapiga afu akaita hapa. Shalifahamu jamaa mmoja alislide yani karibuni amalize uwanja afu ikafungwa kule. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana kichwa cha mpira, anapokuwa uwanjani unajua jambo lolote linafanyika kwa wakati sahihi.
Nyie tunaweza kusema ni wazee wa kale kidogo, umri umeendaenda. Ukitajiwa Chama, ukimwangalia Chama anavyokuwa anacheza kwa leo hii, kwa soka letu la sasa hivi, unamkumbuka mchezaji gani hapo zamani kidogo kwenye miaka ya 2000 na au 90 hapa katikati? Kwa ukiangalia wewe una mchezaji gani unamfananisha na Chama?
Nikiangalia kwa haraka haraka kuna Hussein Masha yupo, najua hata mambo yanakuwa mengi yanatoka, lakini kwa haraka ni Hussein Masha. Kuna yule kijana alikuwa anaishi Mbagala pale, Ramadhan Leni. Shanifahamu eh? Ukimwangalia Ramadhan Leni kichwa chake kimekaa kama Chama. Ukimwangalia Hussein Masha